Na kuweza kuonyesha umuhimu wa sisi wa vijana wa diaspora ambao nous sommes une jeunesse congolaise yenye ina soutenir nchi. Relation yetu sisi na nchi iko mbali, lakini ni vizuri kubakiza connection between us na pia vile vile Democratic Republic of Congo qui est notre pays. Nashukuru sana, karibuni. Nishukuru sana Kangaroo Entertainment Media kwa siku ya leo kuja kunitembelea kwenye ofisi yangu na kunipa nafasi ya interview hii ambayo pia vile vile ni interview kwa ajili ya historia ya Congo kuweza kuelekea kwenye World Cup, na tuliweza kuparticipate kwenye game yao ya kwanza ambayo ilikuwa against Portugal, na c'est l'une des meilleures équipes ya hii competition. Na najua vile vile pana baadhi ya watu tulikuwa nao kusindikiza diaspora congolaise ili ya kuweza kuassister, kusoutenir na kudonner force à nos léopards. Na pia vile vile najua pana video za kwangu mimi zikionekana niko trending, ziko trending, pia emotion ya wakati ya hymne national, lakini ile sio sababu kubwa ya interview hii. Sababu kubwa ni kuweza kuéclaircir na kuweza kusoutenir, kualimenter na kuonyesha umuhimu wa patriotisme kwa sisi kama vijana wa Kongomani ambao tunaishi hapa USA, na kuweza kuonyesha umuhimu wa sisi wa vijana wa diaspora ambao nous sommes une jeunesse congolaise yenye ina soutenir nchi. Relation yetu sisi na nchi iko mbali, lakini ni vizuri kubakiza connection between us na pia vile vile Democratic Republic of Congo qui est notre pays. Nashukuru sana, karibuni.
Okay. So nimeweza kuona video yako imeweza kutrend kwenye mitandao ya Facebook na Instagram, unalia. Kwa nini umelia?
Video ya kuonyesha kuwa mimi nalia sio kwa sababu ya furaha wala sio kwa sababu ya mitandao, ni kitu kenye hauwezi ukacontrol. Miaka 52 hii nchi Democratic Republic of Congo haijawahi participate mu World Cup. Nchi ambayo tulikuwa nao kwenye World Cup ilikuwa ni Zaire. Hii ilikuwa ni kumbukumbu ya kwanza kabisa kuiona Congo, nchi yangu, wazazi wangu, baba yangu, mama yangu. Miaka 52, maana yake demi siècle inapita kujikutana tena sisi katika evenement ya historia. Kwa hiyo machozi yale yanaletwa kwa huzuni, kwa furaha. Watu wengi walikufa kwa kulilia ndoto hii, tena bado walikuwa hawajaiona. Nikikumbuka ambaye aliandika hymne nationale ile na hero nationale wetu Patrice Emery Lumumba, ambao ya kwanza wanaiimba ile hymne nationale, walikusudia siku moja waione ile hymne nationale ikiimbiwa kwenye evenement kubwa kama ile ya Coupe du Monde, lakini miaka kadhaa kisha ndio ya kwanza ile hymne nationale inaimbiwa kwenye Coupe du Monde. Kwa hiyo ilinipa mimi sababu ya kumbukumbu nyingi, na nani anajua ya kuwa tena itakuwa ni kisha ingine miaka kadhaa ndo mwingine mtu atakutanika pale akiimba, labda katika hii nchi tuko na ambayo ni Republic Democratic of Congo na sio Zaire, na ile hymne nationale qui est Debout Congolais. Kwa hiyo ni machozi ya un patriote mwenye anakumbuka nchi yake, anaipenda na anaijali.
Okay. So machozi ya vile yametoka kwa sababu ya mpira tu au kuna kingine kiko in behind?
Sababu kwanza mpira ni sababu yenye ilileta kitu kama hicho, lakini sio sababu tu. Kama nilivyozungumza, nchi ya Kongo inapitia wakati mgumu sana, ikiwemo vita, ugawanyikaji wa nchi, ikiwemo pia vile vile ukabila, vita za sisi kwa sisi, na ikiwa heshima yetu pia sisi kuitwa Wakongomani imeteremshwa sana na vikwazo vingi vya majirani wetu, vya ndugu zetu, vya sisi wenyewe. Mara nyingi sana hatujiamini kuwa tena Mkongomani. Nakumbuka tulipoingia pale kwenye stadium tumejikuta wa Portugal ni wengi sana kuliko Wakongomani. Hata ukitizama kwenye video tofauti wa sisi, pana watu walikuwa wanasema mbona mwe kama ni watu wadogo lakini mnaleta Vibe kubwa, hawakujua kuwa Kongo ni baadhi ya nchi kubwa ulimwenguni.
Yeah, nimeona vile.
So kujikutana huko kwenye nafasi ile, historia inakupa, unajiwaza tunatengana sisi kwa sisi, hatupendani sisi kwa sisi, tunadharaulika kwa kuwa sisi wenyewe hatujifanye tuwe proud na nchi yetu. Kwa hiyo kujiona sisi tunaungana kwa kitu kimoja ambao ni soka, ni mpira wa dakika 90 unaweka wakongomani wote pamoja, opposition, gouvernement, kabila, dini, vijana, watoto, wakubwa, wa baba, wa mama na wazee. Inanipa mimi moyo na furaha na inanifanya niwe na ile hope na espoir ya kusema ipo siku wala tunaweza tukaungana tena kwa kitu kingine ambacho sio mpira. Na hiyo ni sababu ya machozi ile kuona na leo nashuhudia nchi yangu tena tunaungana kwa pamoja kwa ajili ya drapeau yetu, hymne national, na of course kwa ajili ya timu yetu ambao ni le Leopard.
Okay. Hicho nawaza watu wanakisikia sana kama kawaida. So weye kama president wa community ni message gani unatuma kwa diaspora?
Message kubwa naweza nikatuma kwa diaspora, na sio kwa diaspora tu, ni kwa government pia ya Democratic Republic of Congo ambao tuna kiongozi ambaye ni president wetu Felix Tshisekedi wa Tshilombo, na pia kwa madame l'ambassadrice Mama Kapinga que d'ailleurs je salue dans cette vidéo, na diaspora toute à l'étendue du territoire ya USA. Tuko wengi na tuko baadhi ya nation, nchi ambazo zinapewa bahati ya kuleta watu wao hapa Marekani kwa njia moja ama nyingine ambayo zenye ziko nzuri. Tuungane, tuna kipaji, tuko na potentiel. Nous avons des docteurs, nous avons des ingénieurs, nous avons des gens, tuko na jeunesse yenye iko capable kufournir les intensité kubwa ya kuweza kuchangia kubadilisha nchi yetu. Nchi yetu kwa sasa sio kama tena imeikaa sana, haijasimama totalement, lakini iko inaenda kusimama. Hivyo basi sisi kama diaspora tuungane, tupane ule ujuzi ambao tumetoa hapa kuweza kuchangia ili nchi yetu iweze kuendelea. Watu ambao wako nyumbani 51% ya Afrika inaishi kwa ajili ya misaada ya sisi diaspora. Kwa hiyo isiwe tu misaada ya kifedha, iwe misaada ya kiujuzi, iwe misaada ya kuinvestir, iwe misaada ya kusoutenir programu ambazo zinaweza zikafanya nchi zetu kuweza kuinuka na kujitegemea, na mwisho wa siku, kesho kesho yake tukirudia nyumbani tukue proud na kitu ambacho tumefanya. Kwa hiyo diaspora yetu tusikutane tu wakati wa mpira, tusikutane tu wakati wa huzuni, tukutane pia wakati wa kujiwaza development gani tunaweza tukafanya kwa ajili ya mabadiliko ya nchi ambayo tulipewa na Mungu na udongo ambao tulipewa, na sisi wote tunaelewa kuwa hata tuko hapa, kesho kesho yake nyumbani na baki kwa nyumbani tu. Ndiyo.
Okay. So nawaza hiyo message washaisikia, wakusikia, washaelewa. So ni ujumbe gani kama wewe kama president wa community na uko president pia wa vijana hapa nchini Marekani, ni ujumbe gani unaweza ukapatia wa vijana maybe kuwakosoa, conseil gani unaweza ukawapatia wenye wanaishi hapo Marekani na wenye wanaishi Afrika pia?
Conseil kubwa naweza nikapatia vijana hususan wenye tuko hapa Marekani ni kukuwa na courage ya kupenda kitu ambacho tunafanya na kukuwa na determination na tusiweze kukata tamaa, kwa kuwa nchi hii tumeipewa ni kutoka kwa wazee wetu na hatukukusudiwa wala hatukuandikiwa sisi wote tutakuwa wakongomani wa kuishi Kongo, lakini hata kuwa tunakuwa wakongomani wa kuishi nje ya Kongo, tugarde espoir, tutumike nguvu ili tuweze kukubaliana ya kuwa sisi ndo tutajenga Kongo ya kesho. Na tusipojipanga sisi katika kuweza kupambana ili kujenga Kongo kwa mazuri, siku zote tutaweza kuiacha Kongo kwa watu ambao labda wamepambana ili kutupatia nayo, wanakuwa désespérés na wanaweza kuiacha mikono ya watu ambao hawakutayarishwa. Kwa hiyo tujipange, tupendane, tuungane, tuwe na umoja wa maendeleo, tusiwe na umoja wa kikabila tu, tusiwe na umoja wa kidini, bali tuwe na umoja wa sisi kama vijana wa kuweza kupendelea kubadili maisha yetu ya leo na watoto ambao tutawazaa kesho.
Okay. So ni conseil gani yenye unaweza ukapatia watu, hususa wale watu ambao wanapenda sana sana kuangalia watu kwa kabila, nasema huyu hapa ni kabila yangu, lazima ni share naye hivi au vile, unaona? So ni kitu gani unaweza ukapatia? Kwa sababu najua kama wewe ni Mkongomani na mwingine ni Mkongomani, haijalishi kuona kama huyu ni kabila fulani au ni kabila fulani, ufanye naye kitu au usifanye naye kitu. So ni conseil gani unaweza ukapatia au watu wenye wako na hiyo fikra ya hivyo katika moyo maisha ya kileo?
Mimi naamini ya kwamba Mungu alituumba na vidole vitano kila mkono, na kwa kila kidole kina umuhimu wake kwenye kila mkono. Na naamini ya kuwa kidole kimoja hakiwezi kavunja chawa, na mkono mmoja pia vile vile hauwezi ukaupiga ngoma. Mungu ana kusudio ya kutufanya tuwe makabila, ana kusudio ya kutufanya tuwe mainchi, ila hasusan ana kusudio ya kutufanya sisi tuwe watu weusi, tuitwe wa Afrika. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho tutafanya, tujue ya kuwa ni kwa ajili ya Afrika, ni kwa ajili ya nchi zetu ndo tunakifanya. Na kwa chochote kile ambacho tutakataa kukifanya kwa pamoja, tujue ya kuwa ni sisi wenyewe kwa sisi ndo tunajiumiza. Kwa hiyo kila kabila ina vizuri vyake, ina kitu Mungu ametumana nacho kwenye kupitia identite yao, na kila nation ina pia vile vile kitu ambacho Mungu amekipa. Nchi ambazo ziliendelea hazikuendelea kwa kuwa zimejitenga na zikatengana, zimeendelea kwa kuwa zimejiunga na zikajinuka kwa pamoja. Kwa hiyo ni kuitisha tu watu kukuwa na ile courage ya kuweza kukubali ya kuwa huyu anajua kitu ambacho mimi sijue, na huyu pia vile vile aheshimu kitu ambacho huyu mwingine anajua yeye hajue, ili sisi kwa pamoja tukikiweka vile vitu pamoja, kama sisi nimetanguliza mwanzo, nguvu yetu kwa kuungana ni kubwa kuliko nguvu yetu ya kutengana na kwa makundi mengi kwa pamoja. Na message hii sio tu kwa makabila, pia vile vile ni kwa wakongomani wote ambao wanadivise ma sides, wanajiita wa East, wasema Kiswahili, wasema Lingala, wanajiita kuwa wakongomani wenye wanaamini kitu fulani, wakongomani wakuwa ni Waislamu, wengine sio Waislamu, kwa kuwa watachangana. Sisi kwa sisi tutaweza, sisi bila sisi hatutakuwa sisi. Ndio ujumbe wangu mkubwa ule.
Okay, nawaza watu wa kusikia washasikia na washaelewa ni kitu gani chenye ambacho nawaambia, ni message gani ambayo nawapatia. So na kwako pia ni kitu gani muhimu unapenda sana kufanya kibinafsi?
Mimi naamini ya kuwa kama kutumika kwenye community ni mwanzo wa uwezo wa kuweza kuunganisha watu, kwa kuwa hautaweza kujua matatizo watu wako nao na kitu gani kenye watu wanapenda kama hautumiki nao kwa pamoja. Kwa hiyo mimi naamini opportunity unaweza ukaianza polepole. Napenda sana kufanya kazi zangu za kujiajiri, avoir une entreprise, kuwa entrepreneur, lakini pia vile vile kutumika mcommunity, kukua kile kilalo ambacho watu watakanyaga ili kesho wafike nafasi ambao wanapenda kufika. Kwa hiyo kuservire watu, kutumika huduma ya watu ni moja katika sababu kubwa zinanifanya mimi niweze kusimama imara kama binadamu, niweze kusimama imara kama leader, na pia vile vile kama kijana ambaye napenda kesho kuona mabadiliko kwenye community yangu.
Okay, so kwa hiyo na mimi kivyangu nakupata 100%. So kwa kuwa weye tumeona mwanzo kama weye ni presida wa community na uko presida wa vijana pia. So eske unategemea kama kesho kesho yake unaweza kuwa mwanapolitiki au mwanasiasa?
Kwa kweli swala la siasa ni mapema sana kuweza kuliongelea. Ni mapema sana kuweza kuliongelea. Kikubwa sana kwangu ninachoamini ni kuwa kujenga umuhimu wa kila mtu. Message yetu sisi, kwangu mimi kama kiongozi, napigania kwanza kujenga ule umoja wa viongozi wa makabila, kujenga umoja wa wakongomani, kujenga umoja wa Afrika ili sote kwa pamoja tuwe na nguvu. Siasa mara nyingi sana inatutenganisha, inatufanya tuweze kushindwa kuwa na malengo ya kwa pamoja, tunakuwa na malengo ya vikundi vikundi. Kwa hiyo naamini ya kuwa kuweza kwenda kwenye politiki kwangu ni mapema sana. Tuombe tu Mungu, muda ndio unaweza ukatufanya sisi tujue ambaye anayopanga mbele Mungu ni kitu gani. Ndio.
Okay, so tunakupata na tunakuelewa sana.
Lakini usisahau kama wewe ni kiongozi, alafu wanapenda sana kukuamini sana. Wa vijana humo, mwazee unawaongoza pia, unaongoza Community of Africa. So nawaza kitu cha uongozi kiko ndani yako. Unaweza kuwaambia nini watu ambao wanakufuatilia, watu wenye ambao walikuwa wanakujua na wengine walikuwa hawakujui kwa huyu muda? Kwa sababu maswali yetu yalikuwa ni masita, na ni kama tunafikia ukingoni wayo. So ni kitu gani, ni message gani unaweza kupatia watu kiujumla?
Kwanza ni wasalimu sana sana na nipende kuambia kuwa watu wote ambao wananipa ile confiance kuanzia ku community ya Colorado Muslim Swahili Society, Umoja of Africa, na timu nzima ya Real Denver na vijana wa Kiislamu na vijana wa diaspora congolaise ici dans le Colorado. Ni wasalimu na niwaambia kuwa ni jukumu lenu kuniongoza kwa yale ambao mnaona hayako sawa na kuniweza kunambia kitu ambacho sote kwa pamoja tunapenda kutengeneze. Kukuwa kiongozi ni kimoja, lakini singekuitwa kiongozi bila mwe, siwezi kuwa president bila kuwa na watu ambao wananiamini na wananisoutenir. Napenda sana support yenu kwangu toka ambacho tulianza activities za kujenga community kwa pamoja, na nashukuru sana kwa kuona bado mnaamini programu zetu na kuweza kuziunga mkono, lakini sote kwa pamoja tusijitupe wala tusiachiane kazi. Ndio sisi viongozi tuna nafasi yetu, changamoto na kitu gani tunapenda tufanye kwenu, lakini pia mwe ndo wabose wetu, matajiri wetu, muendelee kutuunga mkono na kutuweza kutupatia mawazo yenu ili tuweze kujenga community ambayo itakuja kuonekana kuwa ngumu na kubwa yenye heshima sana sana katika diaspora hapa nchi ya USA. Asante sana. Nishukuru sana interview hii na nishukuru sana Kangaroo Entertainment Media kwa kunipa nafasi ya kuweza kujieleza na kuweza kupana baadhi ya mawazo yangu kwa ajili ya community ya diaspora. Thank you so much. Merci beaucoup. Asante sana. Twasakidila. Merci Nzambi apambola bino.
Okay, asante sana kwa kutupatia hii interview. Tunafikiri hizi message ambazo unatoa watu zitawafikia kwa wingi. So mwenye koko mic ni Kangaro Omar. So kama kawaida, kama gisi wananiita sana. So lakini kwa yangine majina ambayo wananizoea eko ni Boston. So I think wenye wataona hii interview wataona. So usikose kusubscribe channel yetu ya Kangaroo Entertainment Official. So tuko ku platform zote, tuko ku Instagram, tuko ku Facebook, tuko ku TikTok, tuko mpaka ku YouTube. So usikose kusubscribe, comment zako zinahitajika kwa sababu kesho kesho yake tuweze kupata ni zingine gani idea ambazo tutaweza kuwauliza waheshimiwa kama hawa. So tusikose mu video za kufuatia. Asante sana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Thank you so much.
Thank you so much.